Jukumu la jeshi la magereza kwa wanawake na watoto walioko magerezani. Karibuni sana wageni wetu kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo.
Asante.
Naam, tuanze kwa kutazama majukumu ya jeshi la magereza kwa wanawake na watoto magerezani. Sio? Tukianza kwa gusia, tuanze kwa upande wa watoto, sio?
Sahihi.
Watoto ambao wanazungumzwa hapa na jeshi la magereza ni watoto wa namna gani? Ama ni wapi ambao tunawazungumza hapa ambao walioko magerezani? Kwa jeshi la magereza likisema watoto walioko gerezani linamaanisha kitu gani? Koplo Mchome.
Ngoja nianze.
Naam, Nikas.
Naam. Kwanza, jeshi la magereza ni chombo ambacho kinapokea watu wa aina mbalimbali. Sisi kama jeshi la magereza hatuna option ya kuchagua kwamba nani aingie au tunamtaka yupi. Wanakuja kwa mujibu wa sheria. Sasa yapo mazingira ambayo yanasababisha au yanapelekea yanaweza kutufanya sisi magereza kupokea watu wa aina hiyo, kama tulivyosema wanawake na watoto. Sasa kuna namna mbili kuu ambazo tunaweza tukasema tunawapokea hawa watoto. Namna ya kwanza, mwanamke anaweza kuwa mjamzito, kwa maana akaingia na ujauzito gerezani, akajifungulia gerezani. Sasa kwa ule umri aliojifungulia gerezani, ni ngumu kumtenganisha mama na mtoto, au tunakuwa nao magerezani. Namna ya pili, wapo watuhumiwa aidha wafungwa au mahabusu wa kike wanaambatana na watoto wao. Sasa jeshi kama la magereza kwa kufuata kanuni, sheria na haki za binadamu, kwa maana watoto wanaambatana nao wapo chini ya umri ambao huwezi kumtenganisha mama pamoja na mtoto. Sasa kama jeshi la magereza tuna wajibu wa kuwatunza na kuwalea na kuwapa haki zao kwa kufuata utu na kufuata sheria na kanuni. Sasa Koplo Mchomi hapo yeye atafafanua vizuri sasa zipi kazi zetu.
Naam. Umezungumza vyema Koplo Nikas kwamba kuna wale ambao wanaingia na ujauzito, sio? Kwenye majukumu hapo kwa Koplo Mchome, yeye ndio atatueleza. Kuna wale ambao wanaingia na ujauzito, lakini pia kuna wale ambao wanaingia wana watoto wao tayari, kwamba ana kesi yake na katiwa hatiani na hatimaye kahukumiwa, lakini alikuwa na mtoto mchanga ambao huwezi kumtenganisha naye, kaamua kuingia naye na karuhusiwa kufanya hivyo. Tuanze na wale ambao wanaingia wakiwa na ujauzito. Unajua kuna ile heka heka za mama mjamzito. Jeshi la magereza, Koplo Mchome, lina jukumu gani kuhakikisha kwamba huyu mama ambaye kafungwa na ujauzito kuna zile taratibu kuanzia akiwa mjauzito una wiki una nini, ahudhurie kliniki, afanye aletewe, kuna ile kujisikia kwamba nataka machungwa kidogo, nataka nini. Jeshi la magereza linafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba linatimiza haki zake ambazo anatakiwa azipate akiwa uraiani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru kwa swali lako zuri. Kwa upande wa sisi magereza ambao kimsingi hususani mkoa wa Tabora ni chombo ambacho tunafanya majukumu ya kuwapokea, kuwahifadhi wahalifu, lakini pia na kuwarekebisha wafungwa katika mazingira tofauti na sababu tofauti. Tunapokea watoto ambao wanaambatana na wazazi wao ambao wametuhumiwa ama wamefungwa kwa makosa mbalimbali kama alivyokwisha kusema Copernicus, ama kupokea mahabusu ama wafungwa ambao wameingia gerezani wakiwa wajawazito. Kwanza kabisa kwenye mapokezi ya wafungwa ama mahabusu gerezani wa kike, anapokuja kwa mara ya kwanza, kuna taratibu mbalimbali ambazo tunazichukua Kwenye admission, kwa maana anapoingia mlangoni kwa mara ya kwanza kuna usajili wa mfungwa mahabusu huyo. Kwa maana kwamba hii inajumuisha mpaka kufanyiwa vipimo. Mfungwa yoyote akija gerezani ni lazima afanyiwe vipimo kujua hali yake ya kiafya. Sasa inapobainika kwamba mfungwa amekutwa amekuja ameingia gerezani akiwa ni mjamzito ama mahabusu wa kike ni mjamzito, kupitia sera ya magereza ya haki na ulinzi wa mtoto, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kwa sababu magereza ni chombo ambacho kinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Na uzuri ni kwamba tunafanya kwa mujibu wa sheria za ndani, lakini pia kuna zile sheria za kimataifa ambazo pia zinatuguide sisi kuzifuata kwenye treatment ya hawa watu. Sasa kwa mujibu wa sera ya magereza katika haki na ulinzi wa mtoto, ikitokea mfungwa ama mahabusu wa kike akiingia gerezani na ujauzito, anapata stahiki zote na matunzo yote anayotakiwa kupata mama mjamzito, ikiwa ni pamoja na kupelekwa kliniki na mahitaji mengine, kupata chanjo na kila kitu kinachostahili kwa mama mjamzito mpaka pale atakapojifungua.
Naam, kuna imani ya watu kwamba mtu anapoingia gerezani, sio, kuna baadhi ya mambo ambayo ananyimwa uhuru wa kuyapata, lakini kuna baadhi ya vitu pia atanyimwa. Inakuwaje nyinyi mnafanya vitu kama hivyo kwamba ni mjamzito lakini anatakiwa apate stahiki zote, lakini pia kwenye swala la kwenda kliniki, ahudhurie kliniki kama ambavyo inampasa mama mjamzito ahudhurie, kwamba tangia akiwa ujauzito na akijitambua tu kwamba ni mjamzito, na nyinyi ambapo mkifika labda ameingia na ujauzito wa mwezi mmoja, na masharti sometimes huyo inatolewa kwamba lazima aende na mwenza wake kwa ajili ya kupata ushauri na nini kuhusiana na maendeleo ya ujauzito. Kwa jeshi la magereza, mnapompokea mtu kama wa namna hiyo, ni nani ambaye anapaswa kumpeleka mama huyu, na vipi kuhusiana na swala la baba mwenye kiumbe ama mwenye ujauzito? Huwa mnawakutanisha kwa siku hiyo, wanaenda wote, ama ni nyinyi wenyewe ndio mnaweza kumchukua, ama huwa anatoka labda daktari anakuja kumpima akiwa gerezani?
Asante ndugu mtangazaji. Utaratibu wa jeshi la magereza kwenye namna ya kumhudumia mama mjamzito ama mahabusu ama mfungwa ambaye ameingia gerezani akiwa mjamzito, anapofanyiwa vipimo na kubainika ni mjamzito, anahojiwa kwamba pengine ashaanza kliniki ama la. Lakini wengi wanakuja ambao tayari wanajitambua kwamba wana wajawazito, wanapimwa na wanathibitisha kwamba ni wajawazito na washaanza kliniki. Na kinachofanyika ni kwamba katika tarehe zake za hudhurio ni lazima aende, na anaenda kwa mfumo gani? Atasindikizwa na askari mwenye jinsia yake, lakini kama kutakuwa na ulazima wa kuwa na askari mwingine atakuwepo, lakini anasindikizwa, anaenda kliniki, anahudhuria, anafanya yale yanayotakiwa pale kliniki, kama ni kupimwa, kama ni nini, baadaye anarudishwa gerezani.
Anayetakiwa kumhudumia, yani kupokea maelekezo ni huyo aliyemsindikiza ama mwenza wake pia anakuwa na taarifa kwamba leo ni siku ya kliniki ya mtu wako.
Sisi kama magereza na kwa mujibu wa miongozo mbalimbali, sisi tunapaswa kumhudumia mtu ambaye yuko chini ya ulinzi wetu kwa mujibu wa sheria. Kwa maana kwamba sisi wenyewe, kwa sababu magereza wana combine kila kitu. Magereza wana watu wa saikolojia, magereza wana madaktari, magereza wana kila watu ambao wanahitajika katika huduma kwa jamii. Sasa kinachofanyika ni sisi kuhakikisha kwamba haki zake za msingi mama mjamzito anazipata. Haki zake za msingi tukimaanisha ni kupata aidha kama ni diet inahitajika ama ni kufanya mahudhurio ya kliniki au ana changamoto ya kiafya, kuhakikisha kwamba anapata matibabu kwa wakati ili kulinda maslahi yake binafsi, lakini maslahi pia ya mtoto.
Kuna swala wakati bado tuko hapo kwenye swala zima la ujauzito mpaka kwenda kujifungua, sio? Huwa kuna maandalizi ambayo inapaswa kama ni mwanaume uko na mke wako, uyafanye. Kwa mfano kununua vitenge vile sijui pea ngapi ambavyo angalau vinaweza kukusapoti wakati mama mjamzito anapoenda kujifungua. Lakini pia kuna kununua nguo za mtoto, kuna kununua yale sijui mabeseni ya kuogea mtoto. Mama yuko gerezani na nyinyi ndio mna jukumu la kumhudumia, ama kama ulivyosema kwamba inapofika tarehe ya kumpeleka kliniki ni askari wa kike anamsindikiza ama mtu mwingine ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kumpeleka, lakini lazima awe ni wa kike. Ikitokea kwenye hizi ishu za kununua vitenge wakati wa kujifungua, kwa sababu kule ataenda kujifungua kama raia wa kawaida licha ya kwamba ni mfungwa, sawa, atahudumiwa na manesi wale wale ambao wanahudumia raia wengine. Huyu anayegharamika hizi gharama za kununua vitenge wakati wa kujifungua, nguo za mtoto, ni jeshi lenyewe na huwa linatenga bajeti hiyo, ama kuna utaratibu mwingine ambao jeshi limejiwekea?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kama nilivyokwisha kusema kwamba magereza tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa nikupitisha kidogo kwenye sheria ya kimataifa ambayo inaitwa United Nations Minimum Standard Rule on the Treatment of Prisoner, alimaarufu kama Mandela Rule, chini ya ibara ya 23 inatoa mwongozo ni mazingira gani yafanyike ili kumhudumia mama mjamzito, lakini pia kuhakikisha kwamba katika kipindi cha kujifungua mama mjamzito anajifungua akiwa kwenye hospitali za nje, kwa maana za uraiani. Hivyo magereza kama magereza, kwanza magereza tuna dispensary, kila gereza lina daktari na lina dispensary kwa ajili ya matibabu ya wafungwa na mahabusu. Sasa vifaa vyote vya kujifungulia tayari vinakuwa vipo, kwa sababu tayari tuna dispensary ambazo zinatoa huduma, na kuna dispensary kubwa, kwa mfano gereza kuu la Uyui pale, kama ushawahi kufika, kuna dispensary kubwa. Kuna dispensary kubwa pale ambayo inafanya shughuli za mama wajawazito kujifungua na mambo mengine kama ya uzazi. Sasa vifaa vile automatic vinakuwa vipo, lakini kama kutakuwa na kitu cha ziada kinachohitajika kwa ajili ya kumhudumia mama mjamzito, magereza wanafanya hiyo kazi. Wanafanya hiyo kazi kwa sababu ni kitu ambacho ni takwa la kisheria, lakini pia ni wajibu wa sisi kama magereza kufanya shughuli za kuwahudumia hawa watu ambao wako chini yetu.
Na msikilizaji, huyo ni Koplo Joseph Mchome, lakini pia umemsikiliza Koplo Anton Nikas ambaye tuko naye hapa na tuko nao hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mjadala wetu unasonga mbele. Kama una swali, una chochote cha kuuliza, unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78. Tumsikilize kwanza msikilizaji, tutarejea kwa sehemu nyingine. Katika laini ya simu, halo. Halo.
Halo.
Habari ya kwako?
Safi, unaongea na Tausi ya ule.
Karibu sana kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo. Kakimbia bwana. So kesi, lakini na kusihi urejee kwa ajili ya kuweza kuuliza kama una swali la kuuliza. Nambari ya simu ni 07 82 61 11 78 ni nambari ya simu ambayo unaweza ukatupata hapa kwa kupiga simu kwenye mjadala wetu. Tunazungumza kuhusiana na jukumu la jeshi la magereza kwenye kuwahudumia wanawake na watoto magerezani. Tuko naye hapa Koplo Anthony Nikas pamoja na Koplo Joseph Mchome ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutufahamisha vyema kila ambacho tunakizungumza. Lakini kwa sasa unaweza ukatuma ujumbe wako pia kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na nitausoma hapa swali lako, kila ambacho nakitamani zaidi kukifahamu ndani ya mada yetu kwa siku hii ya leo. Turejee kwenye mjadala wetu, Koplo Mchome pamoja na Koplo Anton, ni kwamba tumezungumza kuhusiana na wale ambao wanaingia na ujauzito, sio? Lakini kuna wale ambao wanaingia hawa, kunajua dada zetu, mama zetu wana prosesi zao. Kila mwisho wa mwezi wana mshahara wao ambao wanaupokea, sio?
Mahitaji yao kwenye mwisho wa mwezi hapo, ni jeshi la magereza linafanya mchakato gani kuhakikisha kwamba vitu vyao vinapatikana ikiwemo mambo hayo ya pedi na nini? Jeshi la magereza linafanya nini kuhakikisha kwamba vitu hivyo vinapatikana? Kuna bajeti ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya kununua kwa ajili ya vifaa hivyo kwa akina mama, ama kuna nini ambacho huwa linafanya ili kufanikisha kwamba mama huyo anakuwa anabaki salama asipate maambukizi kutokana na matumizi labda ya wengine wanatumia nguo ambazo ni chakavu na nini? Jeshi la magereza linafanya nini
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwa upande wa wenzetu wanawake wana mambo yao ya kiwanawake kwa maana ya zile menstruation period kitaalamu wanaita kwa kila mwezi. Sasa jeshi la magereza linazingatia, kwa sababu jeshi la magereza ni sehemu ya kustawisha jamii. Sasa kama ni sehemu ya kustawisha jamii, haiwezi kubaki nyuma kwenye swala nyeti na swala la msingi kama hili. Kimsingi magerezani kuna taulo za kike za kutosha. Taulo za kike za kutosha kwa ajili ya kuwastiri wafungwa ama mahabusu wa kike ambao wako chini ya uangalizi wa magereza. Na sisi kama magereza tuna wadau mbalimbali, pamoja na kwamba mahitaji sisi wenyewe tunanunua kulingana na mahitaji, lakini tuna wadau mbalimbali, vikundi mbalimbali, lakini pia kwa mfano taasisi kubwa kama UN na taasisi nyingine nyingi na watu binafsi ambao ni wadau wakubwa wa magereza wanakuja kuleta misaada. Kuna masista wanakuja wanaleta misaada, kuna wamama, umoja wa wamama Waislamu wanaleta misaada, kuna watu binafsi wengi ambao siwezi kuwataja, kimsingi orodha zao ni ndefu, wanaleta misaada mingi ya mahitaji ya kibinadamu ikiwemo na taulo za kike. Hivyo inakidhi kabisa na hakuna mfungwa ama mahabusu wa kike ambaye anaweza akapata changamoto hiyo.
kwenye hili? Inapofika stage kama hiyo, kuna wakati mwingine ambao huwa inapelekea dada zetu, mama zetu kuwa na kwenda katika hali ambayo sio ya kawaida ambayo tumemzoea labda kwa siku hizi za kawaida. Anaweza akawa na vihasira, lakini anaweza akajisikia kuumwa na nini. Vipi kuhusiana na kujali kwamba yes, huyu yuko kwenye wakati fulani, kwa sababu kinachoaminika ni kwamba gerezani amri huwa inatolewa ni moja. Kuna ile labda inatokea mfungwa hayuko kwenye hali yake ile ya siku hizo, kwamba amegoma labda, unajua kuna zile anapata vihasira na nini na nini vyote vile, halafu oda inatolewa kwamba ni kitu fulani ambayo itatakiwa kifanyike kwa wakati huo. Jeshi la magereza linafanya nini kumjali kwamba kumwangalia bwana huyu yuko kwenye hali hii, hata kama akifanya kitu fulani tuone ni kawaida?
Asante ndugu mtangazaji. Jeshi la magereza wanaofanya kazi kwa maana ya hawa correction officers ambao ni askari magereza ni professional. Wanajua namna ya kudili na watu, wanajua kumsoma mtu, wanajua changamoto za watu. Kama nilivyokwisha kusema kwamba magereza tuna wataalam kwa maana watu wa psychology wapo, watu wa afya wapo, kila aina ya wataalamu, watu wa ustawi wa jamii wapo. Sasa ni rahisi sana kusoma changamoto za kisaikolojia za mtu na kuzitatua. Kwa hiyo hiyo sio changamoto kwetu.
Na msikilizaji, huyo ni Kopo Mchoma ambaye amezungumza hivyo, lakini kuna ujumbe wa kwake Rosemary kutoka Itaga anauliza, je, endapo mjamzito ikifika siku ya kujifungua kuna huduma za muhimu anazotakiwa kupata kama mzazi? Je, huduma hizo anapata akiwa hapo hapo gerezani au wapi? Yeye kauliza hivyo.
Asante ndugu mtangazaji, ameuliza swali zuri sana. Na kama nilivyokwisha kusema kwa mujibu wa sera ya magereza inazingatia kwa kiwango kikubwa kwa mahabusu ama mfungwa ambaye atajifungua akiwa chini ya ulinzi wa magereza atapata stahiki, ikiwa ni huduma zinazotakiwa kupewa mama mzazi ama akiwa mjamzito ama vyovyote vile, zote atazipata akiwa chini ya ulinzi wa magereza na kupitia gharama za magereza.
Na msikilizaji, bado tuko hapa ikiwa ni saa 3 na dakika 38. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi ama ukapiga simu moja kwa moja. Nambari ya simu ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 07 46 11 22 35. Lakini nambari ya kuweza kupiga simu ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo, uliza swali lako, toa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza kuhusiana na jukumu la jeshi la magereza kwa wanawake na watoto magerezani. Hiyo tulikuwa tunazungumza issue nzima ya wanawake magerezani, sio, na mambo yao ambayo huwa yanawakabili. Lakini kwa watoto sasa, Koplo Antoni pale alibainisha kwamba kuna watoto ambao hapa tunawapata watoto ambao wanazaliwa wakiwa gerezani, sio? Lakini kuna watoto ambao wanazaliwa wakiwa mama anaingia naye kwa gerezani kutokana na umri wake ambao alionao. Sasa kuna swali moja ambalo naweza kutaka kufahamu pale kwamba mtoto ameingia na mama, mwenye kosa ni mama na mwenye kifungo ni mama, ila kutokana na umri wa mtoto ndicho ambacho kimemlazimu mtoto kuingia gerezani na mama yake. Tuchukue mfano mtoto ameingia labda akiwa na miezi 6 na mama yake gerezani, huduma zile zote nini na nini, kwa sababu mtoto yule huwa anahitaji uangalizi mkubwa kutoka kwa mzazi wake, na tunachokiamini kwamba gerezani ni tunalala bwenini, sio kwamba wote wanaingia sehemu moja. Mama huyu ambaye anaingia na mtoto anakuwa na chumba chake specific kwa ajili ya na yeye na mwanae, ama ni wote watakaa sehemu moja, kwa maana atakaa na mwanae pamoja na wafungwa wenzie kwenye bweni moja.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni kweli kuna watoto wanaingia gerezani wakiwa wameambatana na mama zao kwa makosa ya mama zao, aidha akiwa mfungwa ama anatuhumiwa kwa kosa fulani akaletwa gerezani kama mahabusu. Watoto hawa kwanza, kama ulivyotolea mfano wa miezi 6, tukirejea sheria ya kimataifa ambayo inaitwa Convention on the Right of the Child, chini ya ibara ya 9 inasema ni lazima mama kutokutenganishwa na mwanae isipokuwa kwa sababu mahususi. Sasa katika mazingira haya na kwa umri huo wa mtoto, pia kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza toleo la 4 la mwaka 2003 chini ya kanuni namba 728 inatoa maelekezo au inatoa mwongozo kwamba mama anapoambatana na mtoto, kwa maana mahabusu ama mfungwa wa kike anapoingia gerezani akiwa ameambatana na mtoto ambaye ni mtoto mdogo, atapokelewa gerezani pamoja na mtoto wake pasina kuhitaji oda ya mahakama, kwa maana atapokelewa moja kwa moja, ana haki hiyo. Sasa ukirejea sheria ya watoto ambayo ni The Child Act ya mwaka 2009, chini ya kifungu namba 144 kifungu kidogo cha kwanza, hichi kinatoa mwongozo kwa kuangalia uwezekano wa katika utenganishwaji ama uainisho wa wafungwa na mahabusu, kuzingatia mama na mtoto kupata sehemu ambayo ni salama na nzuri kwa ajili ya ustawi na kumjenga mtoto katika mazingira chanya. Kwa hiyo swala hilo linaangaliwa kwa muktadha wa kisheria, lakini kwa muktadha mkubwa kwamba anapoingia gerezani akiwa na mtoto, kuna taratibu zinafanyika za uainishaji. Kwa hiyo anawekwa kwenye sehemu salama kabisa ambayo haitakuwa na madhara kwa mtoto.
Kuna Koplo Antoni kwenye kuna swala moja kwenye mama mzazi huwa inapaswa, inashauriwa kiafya zaidi kwamba ale kwa wakati, lakini gerezani kuna muda maalum wa kula, lakini mtoto pia hana muda wa maalum wa kula, mtoto mdogo, sio kwamba ni wakati wowote anaweza akala, anahitaji chakula kwa wakati huo. Vipi kuhusiana na swala hili, jeshi la magereza limeweka utaratibu gani?
Asante. Kwanza, mtoto anaingia gerezani labda ananyonya. Jeshi la magereza linazingatia vitu vyote, huduma ya afya pamoja na lishe.
Huduma ya afya mpaka chanjo. Chanjo kwa mtoto pamoja na lishe yake mwenyewe. Kwa hiyo mtoto kwanza wana bajeti ya maziwa, ambapo jeshi la magereza tumewatengea bajeti maalum hao watoto, bajeti ya maziwa, ukiacha maziwa wanaonyonya kwa mama, lakini jeshi kama jeshi limewatengea bajeti maalum. Lakini pia tunafuata taratibu zote za lishe bora ya mama na mtoto kwa ustawi mkubwa, tukiangalia ustawi wa mtoto na mama mwenyewe. Kwa hiyo kwenye swala la kula ni kwamba mama mwenye mtoto yule ni special group, ni kundi maalum, sio kama wafungwa wa kawaida. Tayari tuwe tunamweka katika kundi maalum, kwa maana yule tunamzingatia diet, lishe bora, yeye pamoja na mtoto.
Nikajua ngome ikipigwa saa 9 ni saa 9 hiyo mpaka kesho tena au saa ngapi?
Hapana, yule tayari ni kundi maalum.
Bwana, kwenye hili tuje kwa watoto ambao wanakinzana na sheria. Kafanya kosa mtoto, tunajua mtoto ni chini ya umri wa miaka 18, sio? Amefanya kosa na amekinzana na sheria ambavyo inataka iwe. Jeshi la magereza kwa hawa watoto lina jukumu gani? Ukiachana hawa ambao wanaingia na mama, sijui anazaliwa gerezani, kuna hawa ambao wanatenda kosa. Ukizingatia unakuta umri wake inampasa labda aende shule, inampasa apate stahiki fulani ambazo anatakiwa ahudumiwe pia kama mtoto. Jeshi la magereza lina wajibu gani kwa watoto hawa ambao wanakinzana na sheria?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tukirejea kwenye umri wa mtoto, kama tulivyokwisha kusema awali kwamba ni mtu ambaye au ni binadamu yote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Sasa ni kweli kuna mazingira ambayo watu hawa au mabinadamu hawa ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wanaweza wakaingia kwenye migogoro na sheria, kwa maana wanaweza wakatuhumiwa ama wakafungwa kwa makosa ya jinai. Sasa jeshi la magereza halihusiki moja kwa moja na watoto ambao wanaingia magerezani wakiwa wana ukinzani na sheria kwa maana ya kwamba wakiingia gerezani kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 chini ya kifungu cha 119 na kifungu cha 120, hivi havielekezi vifungu hivi havielekezi mfungwa kuletwa gerezani, mfungwa wa umri wa chini ya miaka 18 kuletwa gerezani. Ila kwa mfano kifungu cha 120 cha sheria ya watoto kinaelekeza mfungwa mahabusu ama wafungwa hao watoto kupelekwa kwenye shule maalum ambazo zinakuwa chini ya Wizara ya Afya na Jinsia, Maendeleo na Watoto. Kwa hiyo magereza hawahusiki moja kwa moja kwenye kudili na watoto ambao wameingia kwenye ukinzani na sheria.
Kwa maana hiyo, kama ni mahitaji, ni Wizara ya Afya ndio inatoa mahitaji yao.
Kimsingi hizi shule maalum zinaitwa kitaalamu zinaitwa School of Thought. Na hizi ambazo ndio sheria inaelekeza watoto ambao wana changamoto ya kisheria wapelekwe kule, either wamefungwa ama wako kizuizini, wapelekwe kule. Shule hizi haziko chini ya magereza. Shule hizi ziko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo, Jinsia na Watoto. Yes.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa chini ya ustawi, kwa sababu ustawi wako chini ya Wizara ya Afya.
Okay. Okay, bwana, kwa kuhitimisha zaidi, kama kuna chochote cha kuongezea, Koplo Antoni pamoja na Koplo Mchome, karibuni.
Cha kuongezea hapo ni kwamba jamii lazima ielewe gerezani kuna wanawake ambao ni wajawazito na wapo watoto ambao wanaambatana na wazazi wao. Kwa hiyo kama walivyo watu wengine ambao wapo katika makundi maalum. Kwa hiyo jamii pamoja na vyombo vya habari, kila mmoja ana wajibu wa ukiachana na jeshi la magereza kuwatunza wale, lakini jeshi la magereza kama tunavyosema sisi sio kisiwa, tunakaribisha wadau mbalimbali kuja kuwaona, kuwasikiliza na kuna nini kama Kama zilivyo taasisi nyingine, nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mna vyama vyenu waandishi wa habari si na nini na nini na nini na nini na nini na nini, mnaweza kuja kuwaona na kunini na kutoa chochote kitu kwa wale ambao kama tunavyosema wale ni kundi maalum.
Kwamba lazima kuna vitu ambavyo watakuwa wanavihitaji. Naam, kwako Koplo Mchome.
Bwana.
Asante sana. Kwanza mimi napenda kwanza kuelimisha jamii kwamba magereza ndio tuna dhamana ya kuwatunza wahalifu, lakini kuwarekebisha wafungwa. Lakini hili ni jukumu la kila mtu kwenye jamii. Ni jukumu la kila mtu kwenye jamii kwa maana kwamba kila mtu anapaswa kuwa na mtazamo chanya. Kwa mfano tunapata changamoto kwa mfano mtu amefungwa gerezani, ametumikia kifungo chake, amepata mafunzo aliyoyapata kupitia program mbalimbali za urekebishaji wafungwa. Sasa akitoka nje, anapomaliza muda wake gerezani, akitoka nje, wengi wanakumbana na changamoto ya jamii kutokuwaamini ama kutokuwaelewa kwamba huyu bwana ashakuwa mfungwa, bwana ashakuwa nini. Kwa hiyo ile mtu anaathirika kisaikolojia. Akiathirika kisaikolojia anashindwa kukopi na situation kwenye jamii, kwa sababu jamii haimpi ushirikiano wa kutosha. Hivyo inapelekea wakati mwingine mtu huyu kujirudia kwenye makosa ya jinai. Kwa hiyo niombe jamii iwe na mtazamo chanya juu ya wafungwa ambao wanaachiliwa kutoka magerezani, kwa sababu wanakuwa wamepata mafunzo, wanakuwa wamepata elimu ya kutosha kwa ajili ya kuishi vyema na jamii yao.
Unakuta kama umempenda oa, si ndio hiyo? Imekaa sawa, oa. Lakini kuna swala moja sasa tulinani hapo kidogo kwamba ikatokea labda mama kahukumiwa kifungo cha labda cha miaka 30 jela, sio? Ameingia na mtoto, kwamba mtoto akikua pale ataendelea kukaa na mama yake ama inafuata nini hapo? Kwa sababu kuna ukuaji hapo kwa mtoto baada ya kufikisha umri fulani, labda nyinyi huwa mnawaachia ama ataendelea kumsubiri mama yake mpaka akitoka ndo watoke wote.
Asante ndugu mtangazaji, na ni pointi ya msingi sana. Mama anavyoingia na mtoto ama anavyojifungua akiwa chini ya ulinzi wa magereza, kuna kipindi cha kunyonyesha, kwa maana maximum ni miaka 2. Sasa kwa mujibu wa kama watoto wengine.
Kwa hiyo kuna muda wake ambao anatakiwa atoke.
Yes.
Nikajua atakula 30 kama mama yake.
Hapana, mtoto sio mtuhumiwa wala sio mfungwa.
Sio mfungwa.
Yule anaambatana tu na mzazi kwa sababu kwa kipindi hicho pengine sio mtoto wa kumwacha nyumbani.